Maajabu yanaendelea kujitokeza kwenye mashindano ya AFCON. Mechi kati ya Mali na Cote d'Ivoire. Hawa Cote d'Ivoire ni wenyeji, wao ndo waliandaa hayo mashindano, yamefanyika kwenye nchi yao, na mechi hiyo kati ya Mali na Cote d'Ivoire imekamilika na Cote d'Ivoire wanatinga hatua ya nusu fainali baada ya kuichakaza Mali mabao 2-1, mechi ambayo ilikuwa imejaa vimbwanga sana. Dakika 17 ya mechi hiyo, Adama Traore kutoka Mali alikosa mkwaju wa penalti ambayo ilipatikana dakika ya 12 ya mchezo huo, na ilipofika dakika ya 43, Idilon mchezaji kutoka Ivory Coast alipata kadi ya pili ya njano, ikiwa kadi ya kwanza alipata dakika ya 16. Hivyo kipindi cha pili Ivory Coast wakawa wako pungufu. Mali walianza kupata bao la kwanza dakika ya 71 kupitia kwa mchezaji wao Nene, na hivyo kuufanya mchezo huo kuwa mgumu kwa sababu Ivory Coast walikuwa wako pungufu. Lakini dakika ya 90 Ivory Coast walisawazisha goli hilo baada ya kuongezwa dakika 7, na goli hilo lilipatikana kutoka kwa mchezaji Simon Adingra. Baada ya dakika 90 kukamilika, mchezo huo ukaelekea kwenye dakika 30 za nyongeza, na ilipofika dakika ya 120 mchezaji Omar Diakite alifanikisha kupata bao la pili na kuiwezesha timu yake ya Ivory Coast kumaliza mchezo huo wakiwa wanaongoza goli 2, hivyo kukata tiketi ya kwenda kucheza nusu fainali. Mashindano ya AFCON yanaendelea usiku huu na mechi ambayo inakuja ni Cape Verde pamoja na South Africa. Kumbuka kwamba hawa wote wawili wameonyesha kiwango kikubwa, na Cape Verde amechukua mashabiki wengi barani Afrika baada ya kuonyesha kwamba wanaweza kupambana kwenye mashindano haya AFCON 2023. Usisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare PMTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata details za michezo, burudani na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.